Mtazamaji wa Dartaarifa TV, tuko uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona ni uwanja ambao unapokea mashabiki takribani ya mashabiki 60,000. Ni uwanja ambao ni mkubwa sana. Sasa katika uwanja huu siku ya Jumapili hapa patawaka, siku ya Jumapili atakufa mtu. Young African amefika kwenye fainali za shirikisho la CAF. Itegemee kuwa Yanga Africa imevunja rekodi, imeweka rekodi mpya nchini Tanzania baada ya kufika hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho la CAF, na itegemee kuwa Yanga itashindana na timu ya Waarabu JS Marine ambao hao watafuata kwanza hapa nyumbani, na itegemee kuwa uwanja huu kama unavyoona ni maandalizi ya uwanja kwa ajili ya mechi hiyo. Kama unavyoona uwanja uko maridadi, nyasi zinamwagiliwa, umepambwa vizuri, umetengenezwa vizuri, wafanyakazi wanaosafisha vizuri. Ni maandalizi ambayo yamewekwa kwa ajili ya mchezo huo, mtanange huo utakaochezwa siku ya Jumapili hapa hapa Benjamin Mkapa, ambako wanalunya lunya watoto wa Jangwani watakuja hapa na kumenyana na Waarabu kutoka JS Majani ambao wao wenyewe wakifika hapa, na inategemewa kuwa kutakuwa na ushindani wa hali ya juu ambako Yanga anataka kuvunja rekodi ya kuchukua kombe hili la shirikisho, huku nao Waarabu wakitaka kupata kombe hilo, na hii itakuwa ni vita, ni vita sana. Na kama unavyoona huu ndio uwanja wa Benjamin, kama unavyoona mtazamaji wa Dartaarifa, unaendelea, maandalizi yanaendelea vizuri. Watu nini wanapendelea kupanga vizuri na maandalizi yako vizuri kwa ujumla. Na ikumbuke kuwa watu wengi wanatarajiwa kufika hapa. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa tiketi za bure na bado kampuni nyingi sana wanaendelea kutoa tiketi za bure. Hii hasa ni kwa ajili ya kuhamasisha watu washabiki kuja kwa wingi kwa ajili ya kuisupport Yanga, na si Yanga tu bali ni Tanzania kwa ujumla. Na ikumbuke uwanja huu kuchezewa ni fainali ni takriban miaka zaidi ya mingi sana iliyopita, tangia 2007 uanzisho huu, fainali yake imekuja kuchezewa hapa tena, na fainali hii ni ya kombe la shirikisho la CAF, CAF Federation Cup, ambalo Young Africa atakuwa amemwalika Mwarabu. Sasa Watanzania kama Tanzania, bwana, mnatakiwa tuje kwa wingi siku ya Jumapili, tuje uwanjani tuisapoti timu ya Yanga kwa ajili ya kuamua kufuzu na si kuamua, kwa ajili ya kufuzu katika kombe la shirikisho Federation Cup, na pia kuleta morali kwa wachezaji, maana hii ni ya kwetu wote. Yanga ikishinda ni Tanzania imeshinda na imeweka heshima kubwa. Kongole sana kwa TFF kwa kuendelea kuifanya ligi kuu kuwa ya ubora zaidi na kufanya ligi kuu kuonyesha kuwa inazidi kupanda chati, inazidi kupanda chati na inakuwa ligi bora East Africa, na si ligi bora tu East Africa, tunataka ligi yetu ifike kuwa bora katika Afrika nzima. Bwana, hii ni Dartaarifa. Hemu angalia maandalizi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ambako final ya kombe la CAF Federation itakuja kufanyika hapa, Yanga Africa akiwa anamkaribisha Mwarabu. Hapa patanuka mtu. Je, Yanga atarudi amelia au atarudi amekuwa amecheka? Yote haya ni siku ya Jumapili, na Dartaarifa TV tutakuletea moja kwa moja na tutakuletea kinagaubaga kitu chote kinachoendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Dartaarifa TV na haya ndiyo maandalizi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea fainali za CAF Federation Cup kati ya Yanga na Mwarabu, na itegemee kuwa VAR itakuwepo, VAR itakuwepo. Huu ni mtanange na huu ni mtanange wa kuvunja rekodi. Jamani, njoeni kwa wingi tuisapoti Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.